Ukiangalia wakati wa likizo, wale ambao wako umri huo wa teenage ni rahisi kupata shughuli za wao kufanya ukilinganisha na wale wengine wadogo.
Hao wadogo kazi yao ni rahisi sana ukicompare na wale ma teenagers, sababu hawa wadogo najua they get pleasure kutoka vitu ndogo ndogo kama chora, nataka ufanye hii, nataka uende kwa bouncing castle, nataka ufanye nini, wako na mambo mingi. Sasa teenager wako na tayari wanakuanga na confusion nyingine ndani yao yenye hawajazungumza na hata wao wenyewe hawaelewi sana, ndio maana hawezi izungumzia, sababu ukiambia teenager labda fanya hii, sio hiyo anataka kufanya, na yeye anajiona yeye ni mtu mzima, lazima make decisions. Lakini haswa ile kitu inaweza wasaidia ni kwa mzazi kujua interest ya mtoto wako ni gani. Kuna wale upenda football, wanaweza enda maybe kama kuna mahali wanaweza cheza football, wacheze kwa field. Most estates zinakuanga na mahali wanacheza, kama kule nyumbani kuna nafasi kubwa. Lakini tena jambo lingine tena kwa youth groups, kuna youth groups kwa different churches. Ni vizuri kama mtoto ako umri wa hiyo age, uliza kwa kanisa, kuna wale wanakuanga na volunteer trainers wale wa mayouth wana interact, wanatengeneza madrama, wana entertain watu Sunday. So unapata wamejumuika kivyao. Kuna wale wanapenda drama, kuna wale wanapenda football, kuna wale wanapenda music. That is the time wana showcase, wana compare notes shule yao nini, wakiwa na mtu pale anawaguide. Teenagers ni watu wako very delicate, ni watu saa zingine unaweza waacha in a youth group, useme youth group iwe negative viral influence wa form kama kitu kama WhatsApp groups, zile vitu wanashare pale ni vitu zinaendelea kuwa corrupt. So lazima mtu awe pale guiding them na not like si kama vile kuwa threaten, umefanya nini, umefanya, nataka kufanya. Teenagers saa zingine they hawana concentration mara mingi, si kwa kupenda kwao, lakini hivyo ndio genetic yao hiyo wakati ya adolescence hiyo wanakuwa hivyo, hawawezi concentrate na kitu moja. Ama saa ingine ukishinda ukiwa push, unawaambia fanya hii, fanya hii, wanaona kama hiyo ni pressure, ni kama unawaingiza kwa pressure. Unajua kila saa unasikia wanasema, "Tafadhali mamia, kuna pressure mingi." Ni sababu unawaambia hii, unawaambia hii, unawaambia hii. Na ni vizuri at the same time uwaache hivi free, lazima uambie kuna zile boundaries hawawezi vuka, wanajua hapa you have this freedom up to this level. Na unawaeleza kwa nini, mbona nimeweka hii level, ni kwa sababu sitaki uende kwa sites zenye zitakusumbua, zitafanya nini. Lakini utampa tu iko wazi, yeye mwenyewe ajue mimi sifai kufanya hii kwa sababu ya hii, si mama yangu tu amekataa, si baba yangu tu, si ule mwenye ananitunza amekataa, lakini si vizuri kufanya hivi na hivi.